Leo nimepata ushuhuda.
I got a testimony today.
Mwaka jana
Last year,
kuna mhubiri tulimtuma pande za Taita hizi
there's a preacher we sent in Taita
kabla ya Disemba huko nyuma.
before December. He says,
Anasema kuna dada mmoja alikaribisha jirani yake, maana anasabu amekaa miaka bila mtoto.
there's a sister who welcomed her neighbor because she had stayed for long without a child.
Kamwambia njoo kanisani kwetu kunahubiriwa, utakaa na pastor atakuombea ukitaka.
Said, come to our church. We are preached to, then you will see a pastor. He will pray for you if you want.
Basi akawa akija kanisani, lakini
So she was coming to church,
akawa anaogopa, nikakaa na pastor mtu mkubwa.
but she used to fear that I go and meet a preacher.
Akajaliwa kutambua.
She was unable to recognize.
Unaniambia nikakae na pastor yule?
You're telling me I go and meet a preacher.
Hapana, hata sijaweka appointment.
I have not even had an appointment with him.
Lakini kule moyoni akasema hata shida yangu hiyo najua niko, lakini madam yule ni mtu wa Mungu, yule anaombea watu akipata.
But in her heart, I know that I have this problem, but provided he's a man of God, he prays for people and they receive.
Akajiona yeye hastahili hata kukaa na yeye kwa kiti.
She does not even deserve to sit with a preacher.
Lakini mimi nikapata nafasi nimsalimie tu.
But should I just get a chance and greet him?
Kule moyoni mwake nataka nimpe mkono tu mbili.
In her heart, I just want to shake his hand.
Kwa imani yake, kwa imani yake, kwa nafsi yake, kama yule mama aliyetoka damu miaka 12.
By her faith, by her faith in her soul. Like that woman who had the issue of blood for 12 years.
Basi siku moja wamemaliza ibada, yuko hapo nje huyo mama.
One day after the service, she was outside.
Kuingia huko ndani kwa mashauri, hapana.
Getting to the counseling room.
Mtu yule nikakaa naye mimi nitaanza wapi hata wapi hata wapi?
No, you go and sit with that person. Where will I start and where will I finish?
Lakini furaha yake, imani yake, mimi nikapata nafasi nimpe mkono tu basi, naamini shida zangu zitaishi.
But her joy and her faith. Should I just get a chance and shake his hand? I believe my problems will be finished.
Ni imani yake hiyo.
That is her faith.
Basi siku moja mhubiri akawa na mashauri humo ndani,
One day, a preacher was doing counseling.
lakini akawa anataka mtu huko nje aje, na yeye yuko hapo ameketi hapo nje.
But he wanted someone from outside to come, and she was seated outside.
Sasa mhubiri akatoka pale mlangoni, niitieni fulani.
So the preacher went to the door, called for me so, and she came running to the door.
Yeye akaja mbio pale mlangoni. Hata mhubiri haangalii, na anajua ni mshirika tu.
The preacher was not even, she knows she's just a follower.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Anasalimia mhubiri hata haangalii.
Greeting the preacher. The preacher was not even looking at her.
Nitie fulani.
Call for me so.
Yeye akaja akapeana mkono. Kumbe ni imani yake.
She came and shook her. That is her faith.
Anajua vile nimempa mkono pastor yule wa Miracle Revival,
She knows the way I've shook the hand of that preacher of Miracle Revival.
basi nitapata mimba nikiweka.
Now I'll conceive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baada ya miezi 2 ikasikika,
After some months, it was hard.
ameona ishara, hajaona wageni.
She has not had her periods.
Leo habari zimekuja, alizaa mtoto.
Today, I've got the report that she got a child.
Ana mtoto wake.
She has her child.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana mtoto wake amempata.
She has a child she has gotten here.
Amen.
Amen.
Imani yake, imani yake.
Her faith. Her faith.
Akakopesha mhubiri heshima.
She lent honor to the preacher.
Akaona hata sistahili kukaa na yeye.
So that I don't deserve to sit with him.
Neno kutambua.
A word recognizing.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kutambua.
The word recognizing.
Kama yule aliyesema hastahili hata kuingia kwa dari yangu.
That one said, he does not deserve to come under my roof.
Na nafsini mwake akaamini kigusa mkono wake tu.
And in her heart, she believed if I touch his hand, by faith, she has a child.
Leo kwa imani ana mtoto wake. Amezaa kweli nao.
She has begotten a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akanipigia simu asubuhi anasema, naona nikushuhudie.
Another one called me in the morning, saying that I have a testimony to share.
Umeomba maombi mengi Disemba, asiyezaa, asiye nini.
You prayed many prayers in December,
Na mimi na miaka 10 nilikuwa na dhiki ya damu saa zote, kwa maombi ikapona.
and I have 10 years. Had tribulation of blood coming out all the time.
Leo kuna ishara inaendelea.
Today, there is a sign. It is continuing.
Amen.
Amen.
Kuna ishara inaendelea.
There's a sign going on.
Kuna ishara inaendelea.
There's a sign going on.
Naona baraka zimeanza.
I see blessings have started.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Okay.
Naambia tukuza Mungu wa mwanzilishi.
So glorify God of the founder.
Amen.
Amen.
Wakati wewe wasema enzi ya uzima imeisha, enzi ya uponyaji ilikwisha.
At the time you say what? The time of healing, the era of healing is gone.
Ilikwisha kwa wasioamini.
It's gone to those who do not believe.
Lakini waaminio, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
But for those who believe, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, and ever, and evermore.
Haleluya.
Hallelujah.